Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Unakuwa ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye channel yetu pendwa ya Bongo Media. Basi nichukue nafasi hii pia kuwakumbusha wale wageni wote, basi unaweza kujoin familia ya Bongo Media kama sehemu sahihi ya kukufikishia wewe habari kwa kusubscribe katika YouTube channel yetu, pia kubonyeza alama ya kengele. Na niwakumbushe pia wale wadau wote ambao ni wanafamilia wa Bongo Media, basi usisahau kudrop comment yako nzito. Na bila kuchelewesha muda, basi katika siku hii ya leo tumeweza kupata habari kadhaa ambazo zinamuhusu Zuchu, na kama tunavyofahamu kukuwa na interview kadhaa ambazo zilikuwa zimeenda live sana na zikaweza kutrend kwa kiasi fulani. Lakini katika siku hii ya leo basi, katika ujio wa Zuchu kwenda Dodoma kwenye marathon ya NBC Marathon, na atakuwa na kufanya show pia, basi tukaona tupitie katika maswali kadhaa. So moja kati ya swali ambalo aliweza kuulizwa ni kuhusiana na ile story ambayo ilikuwa imeweza kutrend katika muda fulani kipindi cha hapo nyuma kama mwezi mmoja hivi na mawiki, ni kuhusiana na ile story ya Fantana. Basi Zuchu aliweza kuzungumza baadhi ya vitu juu ya hivyo, na pia story ya pili tuliweza kumuuliza juu ya cheni zake anazovaa huwa zinagharimu shilingi ngapi. So tukianza na upande wa Fantana, upande wa Fantana Zuchu aliweza kusema kwamba na kufunguka maneno haya kwamba kile kitu ukaribu ambao alikuwa nao Diamond na Fantana, na pia ukiangalia yale mambo alikuwa anafanya akijiachia katika kushoot kuna hiyo scenes ambazo ni tofauti, kiupande wake zilimuumiza sana, lakini hakuwa na budi bali kufuata kile ambacho ni sahihi kwa wakati ule, kuacha mambo yaende. Na pia katika thamani ya cheni, basi aliweza kuzungumza kuwa cheni zake mara nyingi ni mwanamuziki Diamond ndio huwa anamununulia, na almost cheni aliyovaa leo ina kosti zaidi ya milioni 70, bia taslim milioni 70. Kwa kama nilivyosema, Diamond ndo huwa anamwangalia Zuchu katika mavazi yake. So kuna watu ambao huwa wanakuja na kuuliza kwani wawili hawa wapo kwenye mahusiano au vipi? Kitu ambacho msichokifahamu, Zuchu na Diamond ni mtu na mke wake, yani wanaishi kama wanandoa. Na pia Zuchu huwa ni mwanamuziki ambaye ni wa kwanza naweza kusema katika WCB. So katika uwekezaji wao yeye ndo msanii wa kwanza ambaye wameweza kuwekeza, so hawakuamini katika msanii huyu. So katika uwekezaji wake tunakuja kuona kuna kitu kinaitwa branding. So Diamond anajaribu kumbrand Zuchu na kumweka mwanamke wake afanane kuna maisha yake. So hebu drop comment yako juu ya hili. Unaona ni sahihi kitu ambacho anakifanya Diamond kumspoil Zuchu? Drop your big